Siasa ya Kenya, serikali ikiamua kuchukua, kama wanafuatilia kuchukua Kalonzo, ni vizuri wamchukue tufanye naye pamoja kikazi, but Kalonzo hana uzito sana kwa upande wa upinzani. Akikuja Kalonzo anakuanga mtu keukeu, saa zingine atapata tena mtu mwingine atamshawishi, atatoka hata kwa serikali bila kupata chochote. So yeye akikuja kwa serikali, wacha akuje aungane na serikali, sababu tunataka watu tuwe kwa serikali moja. Hii serikali ya kupishana na hii upinzani ya kupishana na watu kupikana kila wakati kwa kila wakati, hatutaki vita Kenya. Tunataka watu tujumuike pamoja, tuunde serikali moja, hata kama tutakuwa na upinzani, lakini vita isikuwe Kenya. Kwa hivyo Kalonzo kuja kwake kwa serikali hakutakuwa kumeua upinzani. Upinzani utakuwa strong, sababu tunaona Gachagua atakuwa strong kwa upande wa upinzani.
Kalonzo na rais. Rais asijidanganye ati Kalonzo hata akimchukua anaweka yote pamoja. Kalonzo kutoka kitambo sisi tushamtambua. Hakuna mahali anapelekana na yeye. Atampima, atamweka, anajifanya ako ndani ya nyumba yake, lakini akiruka akifika nje tayari ameshamruka kitambo. Bora atokeleze mtu akamshawishi kidogo, anawachana naye. So asijisumbue na huyo jamaa. Huyo anampima tu.
Kalonzo anaweza enda kwa serikali, haiwezekani, sababu kulingana na mtazamo wangu hiyo muda angeenda imepita. Kalonzo huyo kumtoa sioni, sababu yeye ndio mtu mzee kwa opposition saa hii, leader opposition, wale watu wenye wako kwa opposition saa hii ukiangalia wakina Jeremiah Kioni, wakina Martha Karua wametoka nyuma. Kalonzo ndio mzee kabisa, na tena amewahi kuwa vice president, amewahi kuwa foreign minister, so ana uzoefu na ni mkakamavu kwa upande wa opposition. Ruto kumchukua ni ngumu, sababu hata Kalonzo aliingia kwa siasa mbele ya Ruto. Kwa hivyo kumconvince haitakuwa rahisi hivyo.